Sasa tuingie kipengele B ambacho kinasema estimation of median from cumulative frequency curve au O-give, kwamba sasa hivi tuna estimate median kutoka kwenye cumulative frequency curve ambayo tuliichoraga form 2. Kwa hiyo inatusaidia ku estimate median. Tuangalie, inasema kipengele B ni estimation of median from cumulative frequency curve au jina lingine inaitwa O-give. Consider the figure below. Assume kwamba wewe umechora hii ni CF, manake ni cumulative frequency, na hii hapa UCB ni upper class boundary. Yeah. Kwa sababu wakati uko form 2 ulichora O-give, hii hapa ni O-give. Umeona ulichora O-give kwa cumulative frequency curve na upper class boundary ndio ulizocholea. Na ulivyochora ulipata curve muundo kama hii. Sasa katika hii curve tunataka tupate median. Kumbuka siku zote median ni value ya katikati, na kama unakumbuka ile formula ya median ambayo inasema ni L, inasema median is equal to M L plus, umeona inasema n over 2 minus n b over n w times I. Hii n over 2 ndo tuna shida nayo kwa sababu inatoka kwenye formula median ndio tunayoitumia hapa. Kwa hiyo tutachukua hizi cumulative frequency kwa sababu cumulative frequency ni frequency jumuishi, inazijumlisha zote alafu tutagawanya kwa mbili. Ile value tutakayoipata, kwa mfano tumepata 50, tutaenda kwenye 50 pale, alafu tutachora na rula yetu hii 50 imeenda kugonga wapi kwenye curve. Pale itakapogonga tutashuka chini. Tukishuka chini ndipo tutaipata median value. Kwa hiyo median value tunaipata pale kwenye upper class boundary. Kwa hiyo hakikishe upper class boundary zako zinaeleweka na cumulative frequency yako inaeleweka ili upate hiyo value. Sasa kama ilivyo hesabu haina mambo mengi, twende tuone mfano unasemaje. Example 3 inasema the table below shows English test scores for 90 students, wanafunzi 90. Draw a cumulative frequency curve. Anataka kutoka kwenye hizi data uchore cumulative frequency curve for the English test scores and estimate the median from it. Anataka uestimate the median from it. Kwa kuna scores na kuna frequency. Nikwambie tu median unaipata kwenye cumulative frequency curve kama unataka kuestimate. Hizi scores ametoa 70 74, frequency 16, 50 54, frequency 8. Oh, inaonekana hii ni descending order. 30 34 ni 2. Kwa hiyo hii inachotakiwa tuianze ascending kuja descending kwa sababu ndio sheria ambazo tulijiwekea tunavyofanya maswali ya mode na median, utoke ndogo kwenda kubwa. Kwa hiyo cha kwanza tutakachokichora, tutachora hii hapa frequency distribution table katika ascending order. Baada ya hapo, kutoka kwenye ascending order tutatafuta cumulative frequency. Kwa hiyo tutakuwa na kipengele cha cumulative frequency, pia tutakuwa na upper class boundary. Hii hapa lower class limit ni hii hapa, upper class limit ni hii hapa. Kwa hiyo tuta upper class boundary maana yake tunaongeza 0.5 kwenye upper class limit. Kwa hiyo kwenye hii hapa itakuwa 74.5, 69.5, hivyo ndizo zitakazokuwepo. Basi tutachora graph yetu. Sasa twende kwenye swali. Kwa hiyo nitasema solution given. Given tumepewa nini? Tumepewa scores, mimi nitaita class interval. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama class interval. Class interval. Alafu itakuja hapa ni frequency, nitaita tu F, alafu itakuja cumulative frequency. Usisahau kusema huku where CF ni cumulative frequency kwa sababu hawaijui, ni wewe tu ndio umeintroduce cumulative frequency. Aya, alafu tuna nini? Tuna upper class boundary, upper class boundary hii ni UCB. Aya, nitaiwekea. Kwa hiyo twende class interval, tunaanza na 30 34. Class interval nyingine ni 35 35, 39, alafu 40, 40, 44, alafu 45, 49, 45, 49, alafu 50, 54, alafu 55, 59, alafu ni 60, 64, alafu ni 65, 69, alafu 70, 74, 70, 74. Kwa hiyo okay, tunaandika sasa frequency zao. Kwa hiyo itakuwa ni 16, 12, 14, 10, 8, 18, 6, 4, 2. 30, 34, 2. Kwa kwenye cumulative hapa kama kawaida tutaandika 2, hii na hii 6, 12, hii na hii, hii na hii 30, 38, hii 48, hii na hii 52, 62, hii na hii 74, 74 na hii 80, 90. Je, ni kweli ni 90? Kweli tumeambiwa 90 student. Kwa upper class boundary tunaipataje? Tunaipata kwa kuchukua hii hapa upper class limit tunaijumlisha 0.5. Kwa sababu inasema upper class boundary ni sawa sana upper class limit plus 0.5. Kwa katika mfano hiyo 30 34, upper class limit ni tunaijumlishia 0.5. Kwa hapa itakuwa ni 34.5, 39.5, na zenyewe zitapishana 5 5 kama hizi zilivyopishana. 44.5, 49.5 kama unavyoona. Nadhani hata wewe unaweza ukamalizia hapo kwamba ni 54.5, 59.5, 64.5, 69.5, 74.5. Kwa hiyo grafu yetu tutachora kati ya hii cumulative frequency na hii upper class boundary. Ehe, ndicho ambacho tutakifanya. Sasa tufute alafu tuchore hiyo grafu ambayo inatakiwa na tu estimate median from it.
Twenzetu.
Sasa tunachora kwamba tunaanzia 2 mpaka 90. Haya. Kwa hiyo itakuwa ni, alafu hapa inaanzia 34. 34 mpaka 74. Ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi zipo nyingi hizi. Ngoja nianzie huko. Hii ni 74.5. Ngoja niweke hapa. Zimepishana 5 5. Tuanze na 79.5. 79.5. Kwa nini nimefanya hivyo? Ili nikichora ka graph kangu kale kawe kanaonekana vizuri. Haya. Mimi tu ninaanzia huku kuja huku kwa sababu ya space ya eneo langu, lakini ilitakiwa nianzie labda huku kwenda huku. Okay, kwa mfano tuanzie huku. Hapa niweke zile nani spark gap kuonyesha kwamba hapa ni ngapi? 34.5, alafu mbele ni 39.5, hii hapa ni 44.5, alafu 49.5, alafu ni 54.5, alafu 59.5, alafu ni 64.5, alafu ni 69.5. Hii tuiweke tu 74 kwa sababu space haitoshi. Kwa hiyo itakuwa 74.5. Kwa hiyo itaonekana kama ifuatavyo kwamba nimeanza na 34.5, 39.5, 44.5, 49.5, 54.5, 59.5, 64.5, 69.5, 74.5. Hii itaitwa ni upper class boundary.
Na huku sasa itakuwa ni hiyo cumulative frequency kwa sababu inaishia 90. Basi tutaifanya hivi. Inaanza vizuri tu 2 6 ngapi ngapi. Kwa hiyo sisi cha kufanya kama ni 90 tukienda kwa 2 2 itakuwa 45. Wow. Hebu hapa 90 5 5 vyumba 18, 10 vyumba 9, twende 10 10. Kwa hiyo itakuwa 10, 20, 30. Kwa hiyo wewe unajaribu kujua kwamba nipishane vyumba vingapi ngapi kwa kutumia cumulative frequency. Ehe, ndio maana yake. Kwa hiyo kama nikipishana 10 10 basi ni vyumba 9. Kwa hapa itakuwa ni 40, 50, 60, 70, 80, 90, hapo itakuwa 100. Sasa kutokea hapa sasa ndio naanza kuchora vizuri kabisa. Naanza kuchora. Sasa kutokea hapa naanza kuchora vizuri kabisa. Haya, 34.5 frequency ya cumulative ngapi? 2. Kwa hiyo 2 ni eneo gani? 2 ni hili eneo hapa. Naweza nikaweka hapa 2 pap, naweka ki x. Haya, 39.5 6. 6 ni maeneo gani? Haya hapa juu kidogo. Haya, 44.5 inaonekana 12, 12 juu kidogo hapa. Haya, 49.5 ni 30, 30. 30 iko hapa maeneo haya. Haya, weka alama hapo. 54.5 38, 38 iko wapi? Chini kidogo ya 40. 38. 59.5 48. 59.5 48. 48 iko chini ya 50 kidogo. Yeah, unaweza ukaona namna ninavyochora. Na hapa naenda sina mimi naishumu kama ni graph. Kwa hiyo wewe ukiwa na vyumba vya graph ndio unachora vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni 59.5, 64.5 inasema 62, 64.5 kwa 62 ni juu kidogo ya 60. Kwa hiyo maeneo haya hapa. Ngoja. Hii ni 64.5. 69.5 ni 74. Hii hapa ni 74. 74 ni maeneo haya hapa. 74. 74.5 ambayo ni ya mwisho ndo 90 hii hapa. Hii huku inasema 90 juu kabisa. Sasa hii curve yetu hii nadhani unaweza ukaiona, inatakiwa tuiunganishe na una sasa hii curve yetu inabidi uiunganishe, na unaiungaje? Unaiunga kama ifuatavyo. Kumbuka hapa ni sifuri. Kwa hiyo let's say kwenye hii cumulative ili tuchore vizuri tuiondoe hii kwa sababu tunaichora curve yetu kuanzia huku 0. Tuondoe hii spark gap. Naiunganisha curve kwa free hand, wala sio ruler. Naichora, unaona, nazifuata tu hizi point tu kama njia tu, naenda kwetu labda Mapelele huko Mbeya. Kwa hiyo umeiona hii curve, hii ndo curve ambayo imepatikana, labda kwa kule juu yani imeenda hivi tap, hiyo ndo curve iliyopatikana. Sasa tunatakiwa tu estimate median kutoka kwenye hii curve. Tunafanyaje? Tunasema position of median is equal to n over 2. N over 2 ni total frequency ambayo ni 90 gawanya kwa 2 ambayo ni 45. Hii 45 sasa tunaitafuta hapa katika grafu yetu iko wapi? Haya, tuende kwenye hii grafu yetu 45 iko wapi? 45 ipo kati ya 40 na 50 hapa. Hapa ndo pana 45 hapa.
Pana 45, basi tunachukua rula yetu tunaigongesha hapa pa 45, alafu kwa sababu tumeipata ni value yake 45, tunashuka hapa chini tujue value yake ni ngapi. Hebu ngoja nikae kwa huku sijui. Yeah. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba median itakuwa ni value ambayo iko mbele ya 54.5 na pia ipo nyuma kidogo ya 59.5. Hiyo ndio itakuwa median value yetu. Sasa tunaipateje? Cha kwanza cha kukifanya, tuichukulie kwamba median inaanzia huku kwenda huku. Je, hapa mpaka hapa kistari cha ngapi? Hapa inaonekana ni kistari kama cha 8 hivi, sio? Kwa hiyo hii na huyo amepishana ngapi? Huyu na huyo amepishana 59.5 toa 54.5 unapata 5. Kwa hiyo itakuwa ni 59 59 59.5 kutoa 54.5 unapata 5. Kwa hiyo line hapa ziko 10. Kwa hiyo lines 10 lines zinamaanisha hizi zilikuwa ni nini? Ni test marks. Kwa hiyo ni scores. Zinamaanisha scores ngapi? 10 lines, scores 5. Lakini hapa si tume approximate kama line 8. Kwa hiyo itakuwa line 8 ngapi? Zina score ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni 10, no, itakuwa ni 8 mara 5 gawanya kwa 10. Kwa hiyo itakuwa ni 8 mara 5 gawanya kwa 10. Hii na hii ni 40 gawanya kwa 10 ni 4. Kwa hiyo inamaanisha 4 scores. Kwa kama ni 4 scores, maana yake una katika 54.5 jumlisha 4 ili upate hiyo median yako. Kwa hiyo itakuwa ni 54.5, sawa, kujumlisha mpaka hapa thamani yake ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 4.0. Kwa hiyo itakuwa ni 58.5. Kwa hiyo inavyoonyesha kabisa median score ni 58.5. Kwa hiyo mimi nitasema median score is 58.5. Hiyo ndio ilikuwa median score. Tuangalie median value huku ilionekana kama ngapi, kwa sababu ile 45 45 inapatikana maeneo gani kwa frequency? Maeneo haya hapa 45 inapatikana, na pale tumepata 58.5. Kweli inapatikana humo kwenye 55 mpaka 59, kwa sababu hapa tukichora frequency interval itakuwa 39 mpaka 48. 45 inapatikana humo. Kwa hiyo na jibu lake pale tumepata 58.5. Kwa hiyo ni kweli kwamba median mark imepatikana kwenye hii interval 55 mpaka 59. Hilo ndio itakuwa jibu letu. Tufanye swali lingine. Sasa tunaendelea na example 4, bado tupo kwenye estimation of median from the cumulative frequency curve ambayo ni O-give. Sasa hili swali linasema the scores of 45 pupils in a civics test were recorded as follows. Wanafunzi ni 45. Hizi ndo score zao walizopata. Kuna 30, 68, 28, 82, 64, 46. Kwa unachotakiwa kuhakikisha kwanza, hizi data zako zinafika kweli 45. Tuangalie, tuhesabu 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6. 6 mara 7 42, 43, 44, 45. Kweli zinafika 45 hizi data. Ziko vizuri hata ukiangalia namna zilivyopangwa. Anasema construct a frequency distribution table of the given data. Anataka frequency distribution table kutoka kwenye hizi data, taking equal class interval 21 mpaka 40, 41 mpaka 60. Anasema utumie class interval ambayo itaanzia 21 mpaka 40, 41 mpaka 60 na kuendelea utakavyoona wewe inaendeleaje. Kwa kifupi, anachojaribu kukwambia ni kwamba hizi data zetu zinaanzia 21 kwenda mbele. Hebu angalia hapa, ni kweli? Hebu 21, 28, kuna 28 hapa, kuna 27. Ya, ni kweli zinaanzia 21 mpaka 40. Kwa hiyo tumeverify ni vizuri. Inaweza kaishia ngapi? Tuangalie hapa kubwa 68, 73, 73, 73, 73, 76, 76, 92. Imefika mpaka 90. 92 ya. Inaonekana value kubwa ni 90. Kwa hiyo tutasogea sogea mpaka kwenye 90 90 kule. Cha pili anasema draw the cumulative frequency curve. Anataka uchore. Kipengele cha pili anasema draw the cumulative frequency curve. Anataka uchore frequency curve, alafu kutoka kwenye hiyo use it to estimate median. Anataka uestimate median kutoka kwenye hiyo table. Yeah. Basi safi, tulifanya sasa swali letu kutokana na tulivyoambiwa. Cha kwanza tu construct hiyo frequency distribution table. Kwa nitasema solution given. Nimepewa hizo data natakiwa niziweke katika frequency distribution table. Kwa mimi ninachotakiwa kufanya hapa ni kuandika class interval CI. Class interval. Nikishaandika hii class interval nitaandika frequency zimejitokeza mara ngapi? Frequency. Nikitoka frequency ambayo ni F, nitakuja cumulative frequency CF. Kabla sijasahau nitasema hapa huku chini where C stroke F ni cumulative frequency. Kwa hiyo C stroke F ni cumulative frequency, na pia nitahitaji upper class boundary, nitahitaji UCB upper class boundary ili niweze kuchora hiyo. Kwa hiyo nitahitaji UCB ambayo ni upper, nitaisema hapo kwamba ni upper class boundary. Sawa basi. Kwa hiyo class interval nimeambiwa ni 21 mpaka 40. Haya, twende. Inakuja nyingine ni 41 mpaka obvious 60. Kwa hiyo inachoonyesha kwamba hizi zimepishana 20 20. Aha, kwa hiyo hapa 20 ina maana itakuwa 61, hapa 20 80, hapo 81, hapo 20 100. Kwa hiyo katebo ketu kumbe kanaishia hapa, ni kafupi tu, hakana mambo mengi. Kwa hiyo nitakafuta na nitakaweka vizuri. Sasa tunaenda kuzihesabu zile value ambazo zipo katika hizo class interval. Sasa katika hizi class interval tunaenda kuangalia kule ni value ipi na ipi. 21 mpaka 40, 21 mpaka 40 tuna hii moja. Nitaikata hapa moja. Moja, mbili, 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 tatu, nne, tano, tano, sita, sita, saba, saba, nane. Kwa sababu hapa 40 ni inclusive, imekuwa included hapa, ndio maana hapa imeanza 41. Kwa hiyo 8, 8, 9, 9, 10, 11. Huku hamna nyingine. Kwa hiyo hizi hapa zipo 11. Kwa 11, taandika hapo 11. Twende 41 mpaka 60. 41 mpaka 60 hapa moja, moja, mbili, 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 tatu, nne, tano, 60 iko inclusive, sita, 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 saba, saba, naitafuta nyingine saba, saba, nane hii, nane, nane, tisa, 10. Hapa 10. Kwa naweka 10 hapa. Hapa 10. Haya, 61 mpaka 80 sasa. 61 mpaka 80. Haya, twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kwa ziko 22. Haya, 81 mpaka 100, 81 mpaka 100. Upande huu umeisha wote. Hapa pameisha pote, hapa pameisha pote, hapa pameisha pote, imebaki hii tu moja hapa. 80 na ngapi? 81 mpaka 100, hiyo moja na hii mbili. Kule mbili tu. Zipo mbili. Sasa tujumlishe hizi, inabidi zitupe 45. Tutaziona hapa kwenye cumulative. Inabidi zitupe 45 kama tumepatia kweli kuzichukua. Kwa hiyo sasa hapa itakuwa ni 11, hii na hii 21, hii na hii ni 43, hii na hii 45. Wow. Tumepatia cumulative frequency inaonyesha ni 45. Kwa hiyo ni kweli kwamba data zetu ziko 45. Haya, twende kwenye upper class boundary. Upper class boundary tunachukua hizi upper class limit tunazijumlisha 0.5. Kwa hiyo itakuwa ni 40.5, 60.5, zipishana 20, 80.5, alafu 101.5. Kwa hiyo inaonyesha ni 101.5. Sasa kutoka kwenye hizi data sasa ninaweza nikachora cumulative frequency curve ambayo ni O-give. Kwa hiyo hii nitaichorea hapa. Nitaichora kama ifuatavyo. Kwanza hapa kichwa cha habari lazima useme frequency distribution table. Frequency distribution table. Sawa. Haya. Pia hata huku itabidi useme kwamba ni cumulative frequency curve for civics test. Kwa hiyo tutaiweka baadaye pale. Hapa tuna ziko 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo hapa tutasema inaanzia ngapi? Tuseme 40.5 alafu 60.5. Hii ni upper class boundary, eh? 60.5 alafu 80.5 alafu 101.5. Haya, frequency ni mpaka 45. Pale niende 5 5 pale. Zitakuwa 9. Kwa hiyo itakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa nini? Kwa nini nimeenda 5 5? Kwa sababu nimeona inakuwa rahisi kwa sababu ya hii 45. Kwa hiyo 5 mara 9 ni 45. Ndio maana nimeenda 5 5. Kwa hiyo naweza nikaongeza hapa moja ikawa 10, ikawa 50 hapa. Kwa hiyo hii ni cumulative frequency. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, hapo juu ya 50. Sasa twende 40, hapa nitaweza nikaweka 0 huko. Hapa nitaweka 0. 40.5 frequency inasoma 11 kwenye cumulative. 40.5, tuweke alama zetu zile, tutaunganisha baadaye. 40.5 inasoma 11. 11 ni maeneo haya hapa. Haya. 60.5 inasoma 21. 21 ni maeneo haya hapa. Haya. 80.5 inasoma 43. 80.5, 43 hapa maeneo haya karibia na 45. 101.5 inasoma 45, frequency kubwa kabisa ya mwisho. 45 hii hapa. Hii maeneo haya. Sasa kinachofuata hapa ni kuunganisha hizi point.
Naziunganisha kutokea huku kwenye zero huku kwa free hand. Niziunganisha kutoka huku kwa free hand tu bila rula. Fuata line. Nimeipitisha nje kidogo lakini ni hapa. Kwa hiyo kama hii tutasema ni cumulative frequency curve, cumulative frequency curve for civics test. Civics test. Yeah. Sasa ili tupate median tunabidi tujue position ya median. Kwa hiyo position ya median tunaijuaje? Tunasema position of median inasemaje? N over 2 inakuwa n over 2 sawa na ngapi? N ni 45, kwa hiyo 45 gawanya kwa 2 ambayo ni 22.5. Hii 22.5 ndiyo ambayo tutaitumia kutafutia median huko. Hebu tuitafute 22.5 iko maeneo gani? 22.5 ipo kati ya 25 na 20 hapa. Hapo ndo ambapo ipo 22.5. Sasa hebu twende tuigonge huko. Kwa sababu hii cumulative frequency ndio inatupa hii. Hii ni frequency. Kwa hiyo 22.5 tunaipata hapa. Kwa hiyo hii hapa nitaitafuta hapa. Hapa. Alafu hapa nitashuka chini. Kwa hiyo inachojaribu kutuonyesha ni kwamba kwenye hii frequency ya 22.5 imetupa upper class boundary yetu ni 62 hivyo 61. Kwa hiyo hapa inabidi nijue hiki ni kistari cha ngapi ili niweze kuitafuta hii median. Kwa hiyo mimi najua huyu na huyu wamepishana 20, sio? Kama kawaida tutasema kwamba vistari hapa viko 10 kikawaida, lines. Kwa hiyo lines 10 lines, sio? Haya, kule ni scores. Kwa hiyo 10 lines, score ngapi? 10 line kwa inatoa hapa 20. 20. Kwa sababu 80.5 kutoa 60.5, 20. Na sisi tunafikiri hapa ni vilaini vingapi? Sasa sisi tunajiuliza hivi ni vilaini vingapi kwa hapa? Kwa hapa inaonekana ni kilaini kimoja tu. Kwa hiyo nikiweka one line inaweza ikawa sawa na ngapi? One line inatoa kule, inasema na cross multiplication hapo inakuwa ni 1 mara 20 gawanya kwa 10 ni sawa na ngapi? Ile inakuwa 2. Kwa hiyo inaonekana ni 2 scores. Kwa hiyo kwenye hii 60 nitajumlisha na 2. Nitajumlisha na 2 ili nipate median score. Kwa hiyo itakuwa ni median, itakuwa median is equal to 60.5 kujumlisha 2 itakuwa ni 62.5. Kwa hiyo approximate ni 63. Kwa hiyo estimated median is 63. Yeah, kwa hiyo 63 ndio inaonekana ndio estimated median, ndio value ya katikati. Na hii 63 kama ni value ya katikati ambayo frequency yake ni 22.5, tunaweza tukaipata wapi 22.5? Tunaipata hapa kwa sababu hii inaanzia 22 mpaka 43. Kwa hiyo hapa ndio unapopata median class. Kwa hiyo median class ni 61 mpaka 80 na hii huku inasema 63. Yaani kweli ipo ndani ya hii hapa range ya 61 mpaka 80. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kutafuta median kutoka kwenye O-give, na topic yetu ya statistics kwa kidato cha tatu inakuwa imeishia hapo. Hii ndo statistics omega. Nikukumbushe tu hiki ni kipindi cha corona.
Ni ugonjwa hatari sana, usifanye any movement kama sio lazima, usitoke toke nje, na hata kukutana na watu jitahidi uvae mask, msishikane mikono, na kingine cha zaidi ukumbuke kunawa maji tiririka kwa sabuni kila ujihisipo umegusa kitu ambacho sio salama. Yeah. Asante sana, karibuni Taifa School Bus, endeleeni kusubscribe na kuwaambia wenzenu wengine zaidi na zaidi. Kadri subscriber wanavyoongezeka, na sisi ndio tunapata moyo wa kuendelea kuifanya ili jambo la kujitolea kabisa kwa ajili yenu wanafunzi ambao mnazungumza lugha ya Kiswahili. Hesabu sio ngumu, hesabu rahisi sana. Kwa hiyo ukiwa kipindi hiki upo, endelea kujifunza na kujisomea, na kama una maswali mawili matatu, namba zetu za WhatsApp zipo hapa, unaweza ukatucheki na tukaongea mambo mawili matatu. Na pia kuna kipengele cha student voucher, msisahau kukicheki kwa sababu huwa tunawekaga vocha mbili tatu kule kwa mitandao mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kujiunga na mabando ya kujisomea. Asante sana.